Wa Ebeneza24 TV aliyekuwa anasubiriwa muda mrefu sana hatimaye ameingia kwenye 18 za Ebeneza24 TV na ni mwenyekiti wa CPCT. Ameyafumbata mengi sana. Yeye ndiye atakayemaliza interview yetu zote, atafanya summary moja kubwa sana na tunamfahamu. Ana neno lake moja anasema, tuwe kama kuku wa kienyeji, anakula kwa jirani afu anatafuta, utamsikia mwenyewe. Mchungaji, Bwana asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe.
Amina. Hebu tuambie sasa, ukosagi maneno leo tunaondoka na lipi leo? Siku ile pale tuliondoka na kuku tuwe kuku wa kienyeji, tunakwenda kula kwa jirani, tunarudi nyumbani. Leo tunaondoka na lipi mchungaji?
Leo tunasema kula kwa jirani sio kwamba wewe hupiki, ila ni kujenga mahusiano.
Okay. Nikuambia bwana, mwamba huyu akosi maneno. Leo anasema kula kwa jirani haimaanishi kwamba haupiki. Hii nimeondoka nao leo. Mchungaji, siku hii ilikuwa imesubiriwa kwa hamu sana. Kile ambacho mlikuwa mkizamiria kimefikiwa au kuna namna ambavyo mlikwama kwa sehemu moja au nyingine?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwamba kama nilivyosema kule kwenye ibada kwamba chombo cha moto unaanza na gia namba 1, unaenda namba 2, kianza namba 3 ni gia ya mwendo. Kwa hiyo sasa tumeshafika kwenye gia ya mwendo kwenye kituo chetu hiki cha Same. Kwa umoja CPCT tumeshafika kwenye gia ya mwendo. Kwa hiyo tunaenda na mwendo sasa. Kwa hiyo kila tunapoendelea tunaona mafanikio, tunaona idadi inazidi kuongezeka, watu wanazidi kuwa na mwitikio mkubwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba tunakoelekea tutaivuna Same.
Mtazamaji, kula kwa jirani sio kwamba kwako upiki, ni kuboresha mahusiano, kasema mwenyekiti wa CPCT. Endelea kubaki nasi. Mwenyekiti, tunapoenda kumalizia interview yetu sasa, unafikiri kwa umoja huu kuna jambo linaweza likafanyika sana?
Kwa umoja huu kwanza Biblia yenyewe inasema palipo na umoja ndipo ambapo baraka ipo. Kwa hiyo baraka za huu mji wa Same zimejificha ndani ya umoja wa CPCT. Kwa hiyo kwa umoja huu ambao tunaenda nao, tunaamini kabisa kwamba kutakuwa na matokeo makubwa ya watu kumrudia Mungu katika mji huu wa Same.
Sisi kama Ebeneza24 TV unatuhakikishia au unaturuhusu kwenda kufanya matangazo kwamba jamani, CPCT sasa kumenoga?
Yaani kwanza tulikuwa tunaisubiri sana kupata TV katika mji wa Same. Kulikuwa na matukio mengi ambayo yangeweza kusisimua, yangeweza hata kuwajenga watu walioko nje ya Same, lakini tulikuwa hatuna mahali pa kupeleka. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba sasa hivi tunayo TV ambayo iko karibu ya Ebeneza, kwamba tukipata tukio lolote ambalo linaweza likawafikia ndugu zetu walio mbali, basi tuna uwezo wa kuwapata na tuna uwezo wa kulipeleka na likarushwa likawafikia ndugu walio mbali. Kwa hiyo naamini kabisa kwa TV hii tutaijenga Same na Same itaweza kujulikana kwa mambo makubwa yanayokwenda kufanyika katika mji wetu wa Same.
Tumeona CPCT imehudumia watu wote, imehudumia vijana, imehudumia wazee, imehudumia watu wote wamehudumiwa. Sasa ndio mwisho au tutarajie jambo jingine tena? Na ni lini?
Tunayo mipango mingi kwa ajili ya CPCT katika mji wetu huu wa Same. Tunatarajia kufanya mkutano ambao nategemea kwamba shetani anaweza akahama katika huu mji kwa hizo tarehe ambazo tutakuwepo katika mji huu tukifanya mkutano, maana utakuwa ni mkutano wa umoja wa makanisa yote kwa mji huu wa Same.
Mkutano ni mwezi wa ngapi?
Bado tunaendelea kutathmini, lakini ni kuanzia mwezi wa 8.
Kwa hiyo kwa leo ni mpaka tena mwezi wa 8 ndio tunakutana tena.
Hapana, kila mwisho wa mwezi tunakutana, na mwezi huu ujao mwezi wa 4 tarehe 28 tutakuwa na ibada nzuri pale kanisa la KLPU pale Same mjini
Tuzungumzie tarehe 28, tarehe 24, tarehe 28 watu watarajie nini kutoka CPCT?
tarehe 28. Yaani kama nilivyosema kwamba tumeshaanza ile gia ya mwendo wa kasi, tutegemee kwamba nguvu za Mungu zitashuka kwa viwango ambavyo sio vya kawaida tulivyovizoea.
Hivi karibuni makamu wa rais ameondoka kwa ajili ya kuhamasisha watu kupanda miti. Wewe kama kiongozi wa CPCT, hili likoje kwenu sasa? Tunaabudu tu au pia tunahamasisha pia kupanda miti?
Na sisi pia tunahamasishana kwamba kutunza mazingira.
Kwa sababu tunasema ukitunza mazingira naye anakutunza. Kwa hiyo tukitunza mazingira, kwa hiyo bado tunahamasisha washirika wetu kupanda miti kwenye maeneo ya taasisi, lakini hata kule nyumbani waweze kupanda miti, hasa kipindi hiki ambacho ni mvua za masika, basi watumie kipindi hiki kwa ajili ya kupanda miti.
Neno lako la mwisho.
Neno la mwisho, tunahamasisha kwamba wale wachungaji ambao hawajahamasika kwa ajili ya umoja huu basi wahamasike, maana kuna mambo ambayo yanapatikana katika umoja huu. Kuna nguvu inapatikana, kuna kujengana, kuna kuimarishana. Kwa hiyo washawishike, wawe na kiu na njaa kwa ajili ya umoja huu katika mji wetu huu wa Same.
Unaitwa mchungaji?
Mimi naitwa Mchungaji Amani Mndeme, mchungaji wa kanisa la TAG.
Watazamaji, huyo ni mchungaji Amani Mndeme, haishiwi na misemo, na leo ameondoka na msemo unaosema kwamba ukila kwa jirani sio kwamba kwako upiki, unakula kwa jirani kutengeneza mahusiano. Endelea kubaki nasi Ebeneza24 TV, Facebook, YouTube, TikTok na kwingine kote kule ambako tunaweza kufika. Asante sana.